Mama Achani, aite Chiforomodo, alafu tuone vile tunaweza kusonga na kusonga. Wapi ndugu yangu Salim?
Lunga Lunga hoye! Lunga Lunga hoye! Lunga Lunga hoye! Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto na gavana wetu na Mheshimiwa Spika Amason Kingi, leo hii ni siku ambayo sisi wananchi wa hapa, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa sababu wewe umelete mradi mahali ambapo kulikuwa kumesauliwa, na ulianza ukiwa deputy president ukatambua hii sehemu ili iwe ndani na katikati ya maendeleo ya taifa la Kenya. Na Mheshimiwa Rais, mimi nikiwa waziri wako ninaelewa kwamba Kwale hii na pwani nzima iko katikati ya maendeleo ya taifa la Kenya. Na ndio maana mahali masoko yanajengwa Nairobi, pia Lunga Lunga na Kwale yanajengwa. Nyumba ikijengwa Nairobi, hapa Lunga Lunga na Kwale inajengwa. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Na juzi Mheshimiwa Rais ukafanya jambo ya historia kuhakikisha sasa mambo ya mashamba, mambo ya wananchi kuwa maskota itakuwa jambo ambalo litasahaulika, kwa sababu kila mwananchi ardhi yake itakombolewa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mimi yangu ni kukushukuru sana na kuwahakikishia hawa wananchi, hii ndiyo serikali kutoka nchi yetu ijinyakulie uhuru. Hii ndiyo serikali ambayo imeweka wapwani kwa meza ya maamuzi, kwa sababu sisi mambo yetu, vita vyetu vikubwa ni mambo ya kutoa umaskini, mambo ya masomo na kuhakikisha ardhi zetu ziko salama. Na huyu Mheshimiwa Rais anachunga maslahi yetu. Ni kweli si kweli? Si anachunga maslahi yetu? Kuna mwingine ambaye nyinyi mnamjua ambaye anachunga maslahi yenu? Rais Ruto aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Hebu nione tutam ya William Samoei Ruto. Aendelee asiendelee? Alafu jambo lingine muhimu, Mheshimiwa Rais amelete umoja. Amehakikisha anafanya kazi kwa ushirikiano na gavana wetu. Ile ambayo gavana atazungumza, Chiforomodo atazungumza, rais anatekeleza. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Na pia amehakikisha mimi na Waziri Joho pamoja na mwenzangu Amason Kingi ambaye yuko hapa na viongozi wote wa mkoa huu, sote tunafanya kazi pamoja kwa maslahi ya wananchi wetu. Wale wengine wanaopinga rais hawana maslahi yetu. Ni kweli si kweli? Ama walileta shule hapa, walileta barabara, wana mfano wowote? Na kama kana mfano, kama kana mfano, kama kana mfano, kwa hivyo Kalonzo chafu, Gachagua, Matiang'i na wengine wote apingao si Ruto aendelee asiendelee? Hebu nione tutam ya William Samoei Ruto, hebu nione tutam. Mama anaweza hawezi? Wale walilete fitina, si sasa wanabaki kukodoa. Ni kweli si kweli? Achani aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Na Chiforomodo aendelee asiendelee? Si mambo iko namna hiyo? Si uongozi ndio huyo? Hebu nione tutam ya rais, tutam ya rais, tutam ya rais. Asante sana Your Excellency. Naomba kumwalika, pengine kabla governor, nimwalike ndugu yangu Amason Jeffa Kingi naye aweze kuzungumza. Asanteni sana.
Asante sana waziri wetu. Lungalunga oye! Mimi nataka niwaambie siri moja, pengine hamjui. Tumekuwa na serikali nne, hii ya Mheshimiwa Ruto ni ya tano. Tumekuwa na serikali ya Kenyatta, tukawa na serikali ya Moi, tukawa na serikali ya Mwai Kibaki, tukawa na serikali ya Uhuru Kenyatta, na sasa tuko na serikali ya William Samoei Ruto. Kati ya hizi serikali zile ambazo zimekuweko, hakuna serikali ambayo imemimina miradi ya maendeleo hapo pwani kushinda serikali ya William Samoei Ruto. Na hiyo yote imefanyika ndani ya miaka 3 peke yake. Nataka niwaulize Walungalunga, ikiwa miaka 3 ameshinda serikali zote ambazo zimetangulia, je, tukimpatia miaka 10 hapa Lungalunga, hapa Kwale, hapa Pwani kutakuwaje? Kutakuwaje? Kutabadilika, kutabadilika? Ndio maana sisi tunasema William Ruto mwakani, kura ya mwakani tutamregesha katika State House. Tuna sababu. Halafu angalieni hivi watu wa Lungalunga, viongozi wetu si MCA, si wabunge, si senators, si magavana, si mawaziri, si Spika Kingi, sote tuko nyuma ya William Samoei Ruto. Sote. Kauna vichwa bule sisi. Hatuna vichwa. Kauna vilalu. Tuna akili zetu timamu. Manake tumepima maji na unga na tukajua hapa kwa William ndipo maslahi ya mpwani yako. Ndio maana sisi sote kama viongozi tunasema watu wetu, tafadhalini, mwakani twende kwa William Samoei Ruto. Asanteni sana.
Godo hoye! Godo hoye! Mheshimiwa Rais, kwanza mimi nikushukuru. Nikushukuru kwa sababu umefika mahali ambapo nafikiri network pia imekukaribisha Tanzania. Ndivyo eh? Mheshimiwa Rais, huku ni sehemu ambayo leo umefika angalau mvua ilinyesha. Lakini ungefika hizo siku nyingine, yani huku huwa kumekauka kabisa. Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikushukuru. Ile damu ambayo tumechimba pale Umoja, leo Mheshimiwa Rais amesema yale maji atatusaidia yatoke Umoja yafike mpaka Godo. Raha si raha. Na leo Mheshimiwa Rais amefika Godo. Barabara yetu ya kutoka Lungalunga kufika Godo inaenda kutengenezwa. Haya sinovoyega hivi zaidi ganafanya kagafanyo. Lengine Mheshimiwa Rais ni kushukuru ulipoingia uongozini ukatusaidia sisi kama serikali gatuzi. Hii ardhi yetu ya Lungalunga Ranch ilikuwa iko imebebwa na mabepari kidogo sana. Mheshimiwa Rais ulitusaidia, Lungalunga Ranch imerudi kwa wananchi sasa. Kilichobaki Mheshimiwa Rais ni ile kazi ambayo imebaki kidogo ya survey, kila mwananchi apatiwe ardhi yake na title yake. Mheshimiwa Rais, shukrani kwa hilo. Lakini pengine Mheshimiwa Rais nikuombe pale Mwereni Ranch kuna wakora wengi wameingia kutusumbua Mwereni Ranch. Kuna wengi wanatusumbua Mheshimiwa Rais. Tunaomba administration itusaidie kwa sababu tukiwabana sana wanaenda kutufinyilia kwa koti. Sasa hivi wananchi wanangoja titles, lakini Mwereni Ranch imeshinda kugawanyika. Mheshimiwa Rais, tunaomba tu utuingilie Mwereni Ranch kwa sababu kuna watu pia wametoa title fake hapo Mwereni Ranch. Ndivyo ama sivyo? Nseme siseme? Gagombwe gasigombwe? Mheshimiwa Rais, sisi swala la ardhi tuna imani na wewe. Tumenyanyasika miaka 60.
Sisi Mlungu Bai na William Samoei.